Kiwanda hiki kimeanza Septemba 2020 ndio kianzishwa. Mama Samia Suluhu Hassan ameweka hela za kutosha hapa, sio chini ya bilioni 18 kuhakikisha kiwanda hiki kinasimama. Lakini kwa uongozi mahiri wa wataalamu wa sekta ya afya kupitia MSD waliweza kushirikiana na wana Makambako hapa, wameweza hapa kutumia kodi ya kaunti na kutunza fedha ambazo badala ya bilioni 18 mpaka hapa tulipofikia wametumia bilioni 12. Wananchi wa Makambako, asante sana. Kiwanda hiki kinaenda kuleta mapinduzi makubwa sambamba na kiwanda kingine kilichoko Keko Dar es Salaam, sambamba na viwanda vingine 18 vinavyotengenezwa na sekta binafsi. Lakini sio kiwanda hiki tu. Juhudi nyingine tunazozifanya sekta ya afya pamoja na taasisi yetu ya MSD ni kuhakikisha kwamba tunateremsha gharama za bidhaa za afya za dawa na vipimo na vifaa tiba kwa kufanya mapinduzi ya kuingia mikataba kwenda kununua kwa wazalishaji kwenye viwanda husika. Lakini sambamba na hilo, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanya mapinduzi makubwa kwenye kubadilisha mfumo wa utoaji fedha. Badala ya kusubiri miezi 6 ndio utoe pesa, wanatoa kila mwezi, hazina imetoa maelekezo. Lengo ni tuweze kuwahi ratiba za kununua dawa kwa sheria yetu ambazo huchukua kutoka siku unapewa hizo fedha unaanza ununuzi, sio chini ya miezi 4 mpaka miezi 6 ndio uweze kuzifikisha dawa hizo. Sasa nikirejea hapa kwenye kiwanda hiki cha Makambako, kinakwenda kuzalisha mipira ya mikononi ambayo imekuwa tatizo kubwa sana, na ukizingatia na kipindi hiki cha COVID tumepata shida, mipira ilikuja kuwa ghali sana ikapotea kabisa. Lakini kwa sababu ya maono ya Chama cha Mapinduzi yaliyokuwa yamewekwa kwenye ilani yake na msukumo wa rais wetu, akasema hapana, twendeni kwenye viwanda. Siku moja dunia hii itakumbwa kuwa landlocked, tutakuja kujikuta hata paracetamol hatuna, tutakuja kujikuta hata amoxicillin hatuna, hata mipira ya mikononi hatuna, kina mama watashindwa kujifungua. Na tutengenezeni kiwanda, ninawapa pesa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, gloves zitakazozalishwa hapa zitakuwa ni gloves pair milioni 104 na point, ambazo hizi zitazalishwa kwenye kiwanda hiki mahitaji yetu kwa mwaka, yaani sisi Watanzania wote tuko karibu milioni 60, ili tuweze kujitosheleza ni pea milioni 104 za gloves zinahitajika. Sasa uangalie sisi uwezo wetu wa kuzalisha hapa Tanzania ulikuwa ni kama yaani chini hata ya asilimia, hamna, ni kama chini ya asilimia 20, lakini tunakwenda kupandisha uwezo wa uzalishaji kupitia kiwanda hiki kilichoko kwenye ardhi hii hapa ya Makambako kwa asilimia 86 tutaweza kuzipata hizi gloves hapa. Maana yake mahitaji sasa yatakuwa ni mahitaji yetu ya asilimia 83 ambayo yatapatikana kwa gharama ya bilioni 8.1. Lakini kama tungeenda kununua haya mahitaji yetu hapa nchini Tanzania au na nje ya nchi, tungehitaji bilioni 34. Kwa hiyo tunakwenda kuokoa hela za kwetu wa Tanzania, hela za wananchi ziende kwenye maendeleo mengine kama bilioni 26.4. Ndugu zangu, hii ndio akili ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Hii ndio akili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tutumie akili za wataalamu wetu na uwezo wetu kuweza kuokoa fedha ya Watanzania iende kwenye maeneo mengine ya maendeleo, huku tukijitosheleza sisi humu ndani ya nchi. Kwa hiyo paracetamol nazo zinakwenda kutengenezwa hapa, amoxicillin zinakwenda kutengenezwa hapa, erythromycin zinakwenda kutengenezwa hapa, ampiclox hizi ambazo tunasema rangi mbili zinakwenda kutengenezwa hapa, ciprofloxacin za UTI zinakwenda kutengenezwa hapa. Kifupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, viwanda hivi ni koti tu limetangulizwa, kwa maana kwamba vyote vinavyoenda kutengenezwa kwa mwanadamu aweze kuvinywa sasa vitatengenezwa kwenye koti hili. Yaani hii ni infrastructure, yaani hii ni miundombinu. Ukiangalia hii tempo chake ya hizi bidhaa tano nilizozisema hapa, utaenda kuona kwamba gharama za uzalishaji ambazo zitatumika hapa ni bilioni 21.2. Ili zitutoshe mahitaji, the minimum one, kiwango cha chini asilimia 86, 83 ya hii gloves, lakini kwenye items zingine hizi itatutosha kwa asilimia 100 na kuendelea. Maana yake tutakuwa tumejitosheleza. Sasa tutakuwa tumeweza gharama za kununua kwa washishiri au nje ya nchi tungehitaji bilioni 54 kwa hivi vitu vitano kwa mwaka, lakini Tunakwenda kutumia bilioni 21 hivi vitu vitano kwa mwaka. Ina maana ukiongeza sampo ikiwa kubwa unakwenda kutumia hela kidogo sana. Kwa hii sampo ya vitu vitano unaokoa bilioni 33. Ukichukua bilioni 33 ukagawa kwenye vituo vya afya vya milioni 500 500, mtu anisaidie, ni vituo vingi vya afya vitajengwa kwa wakati mmoja, vituo 600 vitajengwa kwa wakati mmoja na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama